Nilikuwa wakati gani? Hello, shoga yangu, asalamu alaikum. Vipi hali yako, endeleaje huko na watoto? Mimi pia nashukuru alhamdulillah. Vipi kwema? Kwema alhamdulillah. Nilikuwa nakuuliza vipi wapatikana nyumbani mida hii? Mimi niko nyumbani, nilikuwa nataka nikupitie mara moja. Nina maongezi na wewe muhimu. Ah, okay. Ah, sawa inshallah naja basi mida hii. Haya. Shoga yangu wewe, sawa naja basi tuonane baadaye inshallah. Haya. Lazima niende nikazungumze naye ili jambo, maanake linanikera sana. Lazima niende nikazungumze naye mtu swaiba yake anipe ushauri mawili matatu. Nijitayarishe nitoke. Swaiba yangu. Swaiba. Wenyewe. Wenyewe. Karibu. Shoga yangu nimefika. Karibu shoga yangu. Ah, ushafika? Nimefika. Karibu shoga yangu, karibu. Kunkucha. Habari za hapa shoga yangu? Mimi si jambo, sijui na wewe shoga yangu. Vipi huko? Mimi si jambo, alhamdulillah. Haya, kwema. Niambie dadangu. Nakwambia mwenzako mitihani shoga yangu, hata ndio maana nimekuja kwako angalau nipate mawaidha mawili matatu, pengine atanisaidia. Ambao mkubwa aliona jua na mbele. Swaibangu, mitihani ya nini tena? Kwema? Wewe wajua tena shogangu, wewe kama dadangu. Mimi kama dadako kweli. Kikubwa kilichonileta hapa Swaiba, nilikuwa nataka unipe ushauri kuhusu ni jinsi gani unapata changamoto kulea watoto wawili wavulana teenagers ukiwa wewe kama wewe, alafu changamoto gani unazozipata kuwalea ili wawe na maadili mema na kwa ajili wawe na heshima kwa nje na ndani ya nyumba, na wawe wasikizifu na wasiangamie. Yaani ni changamoto gani na kuna ugumu gani na inakupa uzito kiasi gani? Manake mwenzako nahisi kama nadidimia, sio rahisi. Vijana wawili teenagers, ukiangalia yule mkubwa na huyu mdogo, ni mtihani, ni huko kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio nikasema acha nije kwako, nije nipate ushauri, kwa sababu nahisi kama nikiwa na wakanya kila mara Ama nikiwa naongea nao kila mara, nahisi kama pengine sijui napitisha mipaka, sijui kama pengine nawalemea sana, labda watahisi oh, mama kila mara anapenda kuongea, mama kila mara mbona anapenda kutukanya hivi hivi, yani haridhiki, vitu kama hizo. Sasa nimekuja kwako ili uje uniambie, je, kwa mfano yule mkubwa ni mtu ambaye pengine saa nyingine ako na girlfriend, anatoka usiku anakuja usiku wa kuchelewa. Saa nyingine kama mimi siko, niko kazini, anamleta girlfriend yake pale nyumbani, hawafanyi lolote, lakini ile maongezi, kuangalia TV nini, ambayo kulingana na mimi kwenye nilikolelewa ilikuwa sijaona vitu kama hizo. Although kwa wazungu ni jambo la kawaida, lakini kwa sisi wa Afrika especially mahali nilikolelewa sijawahi kuona vitu kama hizo. Mi najua mtu akitaka kuonana na mtu wake anaenda. Sasa sawa, nyumbani naweza kusema tuna maisha ambayo tunaishi ya kawaida, heshima ipo lakini mimi sijawahi tangu baba yao aliponiondokea sijawahi kuwaonyesha mwanamume mwingine, kwa sababu nawapa heshima yao na wao pia. Huyo msichana anafanya kwamba na majirani, lakini sijawahi kumuona, lakini majirani ndio huwa wananiambia. Sasa nilikuwa nakuja kuuliza kama je, na nilimwambia, lakini sijui kama itakuwa ni sawa ama ilikuwa ni sawa ama pengine nitakuwa nimepitisha mipaka na mwingilia maisha yake, lakini ndio maana nikakupigia simu, maanake yananikera kwa ufupi. Maanake huyu mdogo akiona huyu mkubwa anafanya hivi, definitely pia yeye naye ataigiza, kwa sababu wanapata advantage kwamba mama hashindi nyumbani, mama anashinda kazini. Lakini sasa ili niikomeshe hii hali, lakini kwa ustaarabu na hekima na busara, ndio nimetaka nikuulize kama naanzia na wapi. Ilikuwa ni hayo shogangu, ndio maana nimekuja ili kutaka kukusikiliza mawili matatu. Sasa shoga yangu, dada yangu, mdogo wangu, kusema ule la ukweli, changamoto ni kawaida, na nashukuru sana kwa kuniweka kipaumbele, kwa kunichagua kwamba mimi naweza nikakupa ushauri. Ila changamoto kulea watoto wavulana na ni ma teenagers inakuwa kuna mtihani kweli haswa. Sasa mimi nitakachoweza kukwambia kama mdogo wangu, na insha Allah ukikifanyia kazi na imani itakuwa kheri. Na cha msingi sana ambacho nitakuhusia ni swala umueleze umwambie Mwenyezi Mungu akulindie watoto wako, maanake siku hizi watoto wa kiume inaambiwa ndio wenye tabu sana hata kuliko wa kike. Kwa hivyo utakapokuwa umemwelekezea Mwenyezi Mungu kwa hili swala, itakuwa jambo la msingi zaidi, kwa sababu yeye pekee ndiye mwenye kulinda waja wake pale anapokuwa ameombwa. Kwa hivyo itabidi wewe umuombe sana Mwenyezi Mungu pia. Alafu pia jambo lingine ni kwamba ukizungumza na mtoto ama utakapokuwa unazungumza na watoto, hujakosea. Wewe ni mzazi, haijalishi wewe ni mzazi mmoja, ila wewe ni mzazi. Unaelewa? Wewe ni mzazi na lazima waujue uwepo wako pale nyumbani, na heshima pia idumu kama vile ambavyo wanaheshimu, wangemheshimu baba ama walimheshimu baba yao, pia inafaa ile heshima iendelee vile vile wakuheshimu. Kuhusu huyu mkubwa kurudi nyumbani usiku, hiyo sio nidhamu. Inabidi uweke boundaries, yani uweke mipaka, muda gani anafaa kukuwa nyumbani na muda gani anafaa kuwa nje. Na kuleta wasichana ama kuleta girlfriend yake nyumbani, hiyo pia sio nidhamu, kwa sababu ile ni nyumba yako, ni nyumba yenu, na sio sawa anapokuwa analeta bila ridhaa yako ama bila wewe kujua. Hiyo sio heshima, ikiwa kweli linafanyika hilo, kwa sababu siwasema umeambiwa na majirani. Basi ikiwa kweli linafanyika, itakuwa sio sawa. Mkalishe chini, umwambie, baba, mwanangu, najua umekuwa mkubwa, najua umekuwa mvulana mkubwa, lakini na kuomba hapa mimi bado ndiye ni mamako, na hapa mimi bado ndiye mwenye nyumba, na sheria zangu nitakazozungumza lazima zifuatiliwe. Kwa hiyo ikiwa utatoka nje kwenda kwa marafiki zako, hakikisha muda wa kurudi nyumbani ni ule niliouweka. Na ikiwa uko na rafiki yako, Huyo rafiki yako kuja hapa nyumbani bila ridhaa yangu mimi sipendi hiyo, ni ukosaji wa heshima na utovu wa nidhamu. Kwa hivyo ikiwa uko na mtu wako unataka kuonana, kaonaneni huko baharini, wapi wapi, nendeni mkaonaneni huko, watu wanaonana huko, lakini kuja naye hapa ila kwa halali, ikiwa utakuwa umefikisha muda unataka kumuoa ama kuja kunijulisha rasmi, lakini sio kuja hapa nyuma yangu kama mimi siko. Unafaa umwambie kwamba hivyo sivyo. Ndio wavulana siku hizi siwajua tena hali yao ndio hivyo. Na kuambia si lazima uwe kila mara unawapandishia sauti, unawaambia kiunyenyekevu na pia unawaambia kiheshima, waone kwamba mama amechoka na hii hali ama vile ninavyofanya sio sawa, na pia uonyeshe kwamba kuna mipaka. Mpe nafasi, muombe kwa Mwenyezi Mungu, ndilo jambo la msingi nitakalo kukushauri ndugu yangu. Na pia uzidi kuzungumza naye, lakini chagua njia ambayo utakuwa unazungumza naye. Mzazi kuzungumza na mtoto wake si dhambi wala haina mipaka, ila yani ni jinsi gani utakavyokuwa unazungumza naye. Kwa kelele, bila heshima, unamshautia, itakuwa sio sawa. Zungumza naye kwa wema, kwa heshima, mpe nafasi yake kama mwanamume. Unajua ni mwanamume tayari ameshakuwa mwanamume, unafaa uzungumze nao. Na yule mdogo pia unafaa uzungumze naye, umwambie yaliyo sawa na ambayo sio sawa, na umuonyeshe heshima za ndani ya nyumba na kitu ambacho hakitakani ndani ya nyumba. Pia umuonyeshe kwamba unayoyataka na usiyoyataka na mipaka, umuonyeshe muda gani mwisho unafaa kurudi nyumbani. Ikiwa hatafuatiliza na sheria zako na wala hatosikiliza maneno yake, basi huyo itakuwa anataka mambo mengine, unaelewa. Lakini nakuombea pia mimi kwa Mwenyezi Mungu, inshallah awe msikilizifu na waweze kukuheshimu na wafuatilize nidhamu ulizoziweka nyumbani kwako, na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Sawa shogangu, nitajitahidi inshallah. Nitajitahidi, maana nazidi kujitahidi, lakini nitazidi kujitahidi zaidi. Sawa Swaiba. Sasa huyo shemegi atakuja lini eh? Tangu alipokwenda safari ni mwaka wa 6 sasa hii hajarudi. Shemegi yako si wa leo wala si wa kesho ndugu yangu. Nakwambia tangu alipokwenda mwaka wa 6 na nsema mpaka miaka miwili tena inayokuja 27 baada ya kura ndo atakuja. Anasema baada ya miaka miwili tena. Aha. Hangu pangia nini wewe huko? Nipangia nini yeye akishatuma pesa unazotaka basi na watoto wake wasome, waende skuli, wale wavae, kila kitu kinaenda sawa, basi yeye kwake ni sawia. Haya, khair inshallah. Sawa basi Swaibangu, ulikuwa niko na kwa pikwa ndani. Ungoje chakula tule. Shogangu we kula. Alhamdulillah, mimi kwa nilikotoka alikuwa nimekula, maana nimetangulia kula, nikasema lazima nije kwa sababu nilikuwa sina uhakika kama nitakupata ama mwenyewe itakuwa ushatoka kwenye safari zako mishemishe tena, swajua binadamu. Ndio nikatangulia hapa ndipo niko full na wala hata pia sikai, naenda zangu kwa sababu nakimbilia chamani. Tuko na chama hii saa 8 na saa naona saa 7. Nakimbilia chamani, kisha alafu nikitoka chamani naenda zangu shule kwa kina Abdushakur. Kwani kina Abdushakur hawajafunga? Ilikuwa wanafanya graduation. Oh, graduation. Sasa nataka niende huko, niende maana alikuwa ninamtuma dadangu yani nitangulie kwa sababu alikuwa wameanza kutoka asubuhi. Sasa mimi katika ile pilika pilika nikaona pengine nitachelewa, nikamtuma dadangu akaniendea. Sasa kabla nifike hapa ninampigia akaniambia alikuwa bado ilikuwa hiyo party party. Sasa mimi nataka nifike hapo kuna graduation, kwa graduation niende nikamsimamie mtoto. Kisha alafu baadaye niende nyumbani, itakuwa jioni bila shaka nikapumzike, maana leo nzima nilikuwa nimejitolelea kwa hiyo kazi tu ya kuzunguka huko nikirudi huko. Hivi basi nakimbilia chamani. Chama saa 8 na saa hii saa 7. Kwa hivyo sitaki kuchelewa inshallah. Wewe tutasikizana. Asante sana dadangu. Mungu akubariki na azidi kukuweka na shemegi na watoto awajalie kheri. Inshallah tutaonana, ndio. Inshallah tutaonana, tutazidi kuzungumza.
Tutaonana, tutazidi kuzungumza. Nikifika nitakwambia Swaiba yangu. Haya, inshallah. Sawa Swaiba. Salimia watoto.